مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwah thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybah yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola atuambia kwamba yeye ndiyo ambaye kwamba ametuumba sisi kutokamana na udhaifu, kisha akatujalia baada ya udhaifu tukawa na nguvu, kisha akatujalia baada ya nguvu tukarudi katika udhaifu na uzee. Yeye ndiyo anayeumba atakacho, na yeye ndiyo mwingi wa kujua, na yeye ndiyo mwingi ama mwenye nguvu zaidi. Nini maana ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kutokana na udhaifu? Yani tumeumba tukiwa ni wachanga, ni wadogo, hatuna nguvu, hatuwezi kuingia chooni, hatuwezi kula, hatuwezi kunywa, twanyonyeshwa, twalishwa, twavishwa, twafanywa kila aina ya kitu, madhaifu ya hali ya juu kabisa, hatuna uwezo wa chochote, kisha tupata nguvu. Thumma ja'ala min ba'di quwwati, thumma Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Baada ya udhaifu akatupatia nguvu, kisha baada ya nguvu akatufanya tena turudi katika uzee. Marhala tunayotaka kuzungumza sisi katika kipindi chetu hichi cha mashababu wa masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, tunataka tuzungumzie marhala ya hii nguvu tuliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, marhala ya quwa, marhala ya futuwa, marhala ya shabab, marhala ya ujana. Kwa nini ujana? Tuulizane, kwa nini tunataka kuzungumza kuhusu vijana? Kusudio kubwa la kuzungumza kuhusu vijana ni kwamba utaona kwa wingi makhatibu, wazungumzaji, mwenye muhadhara tunakemea sana vijana, ama tunakemewa sisi vijana, hali ya kuwa ni nadra ama ni chache sana kupatiwa namadhij, kupatiwa mbadala wa kudwa, viongozi ama viigizo katika vijana ambao kwamba tutaweza sisi kuiga wao. Kitu tunachotaka kuangazia katika kipindi kama hichi ni namadhij katika mashabab ambao kwamba walikuwa ni masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, na tuweze kuangazia na kueleza vipi walikuwa na dauri kubwa sana katika kunusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama asema ya kwamba nusurtu bishabab wa khadhalani shuyukh, nimenusuriwa kupitia vijana na nimekhadhiliwa, yani nimetwezwa na nikaangushwa kupitia na wazee. Kwa nini? Ni katika hadithi Mtume aliamrisha watu waje katika sehemu, mashababu wote wakakimbia kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ile sehemu waliamrisha, wazee wakawa wanajiburuta. Vijana ndio amud wa kila umma, vijana ndio nahdha, ndio mwamko, ndio msingi ama nguzo ya kila umma. Tukitaka kuendelea tushughulike na vijana wetu. Tume ama Warabu wanamsemo wasema kwamba shababu al-yawm hum rijalul ghad, vijana wa leo ndio wanaume wa kesho. Lakini msemo kama huu unahitaji kidogo nadhara, kuangaliwa na kusahihishwa. Ni kwamba vijana wa leo ndio wao ambao kwamba ndio wanaume wa leo. Tukisema ni wanaume wa kesho, itakuwa hawa vijana wameprogramiwa katika mind yao, mindset yao, wanaamini kwamba inshallah kesho mbeleni tutakuwa na maamuzi, tutakuwa na rai, tutakuwa na opinion, tutakuwa tunaweza kufanya haraka. Lakini madamu leo sisi ni vijana, tungoje tufike kesho ndio tuwe wanaume. La, Shababu al-yawm hum rijalu al-yawm, vijana wa leo ndio wanaume wa leo ambao kwamba watakikana wawe wao ndio watakaoshika kiada na uongozi katika umma kama huu. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia katika tarikhi ya mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, utaona wengi wao, aghlabia yao wamepewa utume hali ya kuwa ni vijana. Soma katika Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala akizungumza kuhusu baba wa mitume wote, Abul Anbiya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, anasema katika Qur'ani, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Asema wale Azara na watu wa Sayyidina Ibrahim waliporudi wakaona masanamu zao zimevunjwa, wakasema kwamba tumesikia ni kwamba alofanya haya ni kijana aitwa Ibrahim. Angalia Sayyidina Ibrahim anavunja sanamu za kufri, anavunja sanamu za shirki, za ilhadi, anafanya juhudi yake kusimamisha tauhid katika umma akiwa bado ni kijana. Soma katika Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia wale vijana wa Suratul Kahf, wale wa Ashabul Kahf, akisema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, wao ni vijana wamemwamini Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na tukawazidishia uongofu katika imani yao ile. Soma katika Qur'ani, katika Musnad ya al-Imam Ibn Jarir at-Tabari radiyallahu anhu wa arda, apokea kwamba mmoja aliwahi kumuona Sayyidina Yahya ibn Zakaria alayhi salam, akamwambia kwa nini usije ukacheza na sisi kama vijana wenzako? Sayyidina Yahya ibn Zakaria alayhi salam akamwambia mali hadha khuliqtu au mali laibi khuliqna, hatujaumbwa kwa ajili ya kucheza. Kwa nini? Akasoma aya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika suratu Maryam akimzungumza Sayyidina Yahya alayhi salam, ya Yahya khudh alkitaba biquwwatin wa atainahu alhukma sabiya, tumempatia hukum, tumempatia uongozi, tumempatia mamlaka akiwa bado ni kijana. Wa atainahu alhukma sabiya. Tujiulize sisi, vijana wetu wamepewa nafasi wapi? Vijana wetu wameshughulishwa wapi? Vijana wetu wana feel responsibility kwa kiasi gani? Nikizungumza hivi namaanisha ya kwamba tukilaumu vijana twafaa tulaumu system yote ambayo kwamba tunaishi ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu hawa vijana ni matunda ya wazazi wao nyumbani, hawa vijana ni matunda ya madaris walizosoma, hawa vijana ni matunda ya shule walizosoma, hawa vijana ama sisi vijana ni matunda ya environment tuliokuwa tukiishi ndani yake. Kwa hivyo ili huyu kijana abadilike, masulia kwanza ni sisi wazazi, tunamlea vipi yule kijana? Je, akiwa kijana wetu amefika miaka 13, akifika miaka 15, akifika miaka 18, kijana kama yule ana role gani anacheza katika nyumba? Kijana kama yule ana part gani anahudumikia jamii yake? Ama tukimwona huyu ni kijana wetu, ni mdogo bado, mwacheni bado asome, mwache bado alale. Mtoto ana miaka 18 hajui babake anachuma vipi, anapata pesa vipi, ana leta nyumbani mshahara vipi, hana habari. Yeye anajua kinaletwa, anakulwa kwa wingi, akifanya kazi kubwa ni kile kikombe chake akiondoe akisafisha. Kijana miaka 18. Je, hii ndio hali ya viongozi wetu? Hii ndio hali ya role models wetu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Soma kuhusu Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu wa arda. Siku ya vita vya Badr alikuwa na miaka 11. Anataka kushiriki katika vita vya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamregesha. Anakuja va Uhud, anaregeshwa, mpaka vita vya Khandaq ndo anapata nafasi ya kupigana vita kama vile akiwa na miaka 15. Mimi na wewe miaka 15 tumeishi, tulikuwa katika hali gani? Na hivi sasa tuko katika hali gani? Msome Sayyidina Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu wa ardah, msome Sayyidina Rafi' ibn Khadij na Sayyidina Samura ibn Jundub. Rafi' ibn Khadij na Samura ibn Jundub hawa ni masahaba wawili, wote walikuwa ni teenage, wote walikuwa ni 15 years. Katika vita vya Badr walikuja wakifuatana, wanataka kupigana na kushiriki katika ghazwa za vita vya Badr.
Masahaba kama hawa walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimuomba wataka kushiriki katika vita kama vile, Mtume akawaregesha, akawaonea huruma, akawaambia bado ninyi watoto. Wakamwambia la ya Rasulullah, sisi tumefika wakati wa kuweza kushiriki katika kukunusuru. Masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu Rafi' ni mzuri katika kurusha mishale, anarusha mishale vizuri sana, mruhusu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu kwa sababu ni mzuri katika kurusha mshale, ako na talent, ako na mauhiba, ako na kafaa, anaweza kufanya. Aliporuhusiwa, yule Samura akakasirika, akamwambia ya Rasulullah, vipi utamruhusu Rafi' na mimi na yeye tukisimama tukifanya challenge hapa, tukipigana wrestling hapa, namwangusha mimi. Huyu Rafi' umempatia ruhusa ashiriki katika vita, mimi na yeye tukisimama katika challenging, tukipigana wrestling, namwangusha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama akawa amemruhusu Rafi' pia na yeye ama Samura pia na yeye kushiriki katika vita kama vile ambavyo kwamba vilikuwa ni vita vya Badr. Haya, hizi ni namadhij katika masahaba ambao kwamba walikuwa ni mstari wa mbele katika kujitolea kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Sa'd ibn Rabi' katika vita vya Badr alipofariki, alipokuwa yuwafariki, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtumia moja katika masahaba zake kumuona. Akimuona anamwambia msalimie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na uwasalimie maansar na uwaambie ya kwamba sitawasamehe ikiwa hawa maadui wataweza kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya sisi ni tuko hai. Nijiulize mimi, Mtume anatusiwa, Mtume anachezewa, anachezewa shere, anashushwa hadhi, anaangushwa hadhi yake. Mimi na wewe jambo kama hili twalipokea vipi? Je, ni simple issue lipite kama lengine, ama huwa tuna changamoto, ama huwa tuna haraka mubadila ambayo kwamba itaondoa shida kama hizi katika jamii? Ni maswali tafaa tujiulize sisi kama vijana. Katika upande wa kujitolea, katika upande wa ilmu, utamwona kuna Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu wa ardah, ambaye kwamba amepokewa katika maneno yake kwamba hakuna mwanachuoni amepewa elimu isipokuwa ni kijana. Yani wingi wa wanazuoni katika kuwa kwao wanazuoni wanakuwa wakiwa ni vijana. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa ni turjuman al-Quran. Mtume akifariki huyo ana miaka 18. Alisoma saa ngapi kwa Mtume? Akafika lini akawa ni mwanachuoni mkubwa ambaye kwamba Saidina Umar anamtegemea, akikusanya maswahaba katika shura anamuita Saidina Abdullah ibn Abbas aweko pale, atoe rai yake katika Qur'ani, atoe rai yake katika hukumu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kijana mdogo, mimi na wewe miaka 18, miaka 20, miaka 25, tumesaidia vipi katika kuinua elimu katika jamii zetu kama Waislamu? Elimu imepotea. Hata vijana wakubwa ambao kwamba sasa hii tunatambua kama ni wanazuoni, elimu sio ile elimu ambayo kwamba iliyokuwa kabla. Je, tutasema kwamba sababu ni zama zetu ni tofauti na zama zao? Tujiulize, marhaba, zama zetu ni tofauti na zama zao. Zama gani ni bora? Zama za kutembea na farasi, zama za kutembea na ngamia masafa kadha wa kadha, ama zama za kupanda ndege kwenda kusoma? Zama gani ni bora? Zama ambazo kwamba mtoto anapata facility zote aweze kusoma, ama zama ambazo kwamba Saidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu ardah, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, nilikuwa nikitafuta hadithi, nikijua sahaba fulani ana hadithi, naenda mpaka kwenye mlango wake, nabisha, naambiwa kwamba huyu sahaba amelala kailula. Asema nakaa chini ya mlango wake, napigwa na vumbi kwa hali ya jua kali ambayo kwamba liko katika Makka, navumilia ili tu yule atoke anipatie hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina al-Imam Shafi'i asema, naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana. Asema twatia aibu zama zetu, wal aibu fina, na aibu ni kwetu sisi, wama li zamanina aibu siwana, na hizi zama zetu hazina aibu isipokuwa sisi. Yani aibu ya zama zetu ni kwamba sisi tuko katika zama hizi. Wama li zamanina aibun siwana. Kwa hivyo tusitafute sehemu ya kubandika sababu ambazo kwamba ndizo zilizotuangusha sisi nyuma, bali tujaribu kama vijana tuwe na impact katika jamii zetu. Vipi tutakuwa na athari katika jamii zetu? Hii ndio kusudio ya kipindi chetu hichi.
Tuwalete baadhi ya masahaba ambao kwamba miaka yao miaka 11, 13, 15, 20, 25 hatupiti. Hawa wote walikuwa ni viongozi katika jeshi, walikuwa ni wanazuoni, walikuwa ni wenye kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Mus'ab ibn Umair ambaye kwamba kitakuja kisa chake, huyu ni kijana ako katika bahbuha, yani kwa lugha yetu ya sasa ni kwamba kijana hali yake ni mzuri, wazee wake ni matajiri, maisha yake ni mazuri, anawacha yote, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku anafariki, kunakosekana sanda ya kumtoshea yeye. Sanda ile akifunikwa kichwa chake, miguu yako wazi, kukifunikwa miguu kichwa kiko wazi. Wanashindwa watamfunika vipi? Wanamuuliza Mtume, Mtume anamwambia finikeni upande wa kichwa. Kijana ambaye kwamba ni tajiri, wazazi wake ni matajiri, anawacha yote yale kwa ajili ya kunusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kunusuru da'wa ya Mtume. Huyu ndio kijana ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma kutoka Makka kwenda Madina kutekeleza da'wa akiwa na miaka si chini si zaidi ya 18. Mimi na wewe tuko na miaka 18 na zaidi. Je, tumeitetea vipi dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, tumeinusuru vipi dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, tumejitolea vipi katika kufikisha da'wa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Je, kesho tukienda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tutamwambia sisi tumezidisha nini katika umma wako? Ama tulikuwa ni hesabu imezidi? Waislamu ni 1 billion na kadhaa. Sisi tutakuwa ni katika hiyo kadhaa tu, ama tutakuwa ni katika waliokuwa na athari walioiacha katika jamii yao, katika ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya na yote mengine ambayo kwamba tutakuja kueleza kuhusu maswahaba moja baada ya pili, ambaye kwamba atakuwa na athar, atakuwa na effect, atakuwa ni kiongozi wetu ambaye kwamba tujaribu kumuiga, ama kiigizo chetu ambacho kwamba tujaribu kumuiga katika kuinukia katika maamkizi mema. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika kipindi kama hichi, na tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aniwafikie niweze kufikisha risala kama hii kwa namna itakikanavyo, ajalie ndio mwanzo mabadiliko ama ni athar ama ni nguvu mpya katika kubadilisha ummati wetu wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama. Abadilishe mashabab zetu, awasuluhishe hali zao, waliokuwa na dhaifu himma awapatie himma ya hali ya juu, waliokuwa hawajaoa Mola Subhanahu wa Ta'ala awapatie wake wema, waliokuwa ambao kwamba hawajaolewa Mola awapatie waume wema, waliokuwa ambao kwamba hawajasoma Mola Subhanahu wa Ta'ala awasahilishie namna ya kusoma, waliokuwa wana himma ya kusaidia ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mola awafikie. Haya yote na mengine, tuwe pamoja katika kipindi chetu hichi cha Shababu Sahaba. Assalamu alaikum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا؟